Michango mlioitoa, mijadala iliyofanyika hapa na maazimio tuliyoyafikia, mimi sina shaka, hata na nyie bila shaka hamna shaka kwamba yatakwenda kuleta matokeo chanya katika jiji letu la Mwanza. Nachosisitiza hapa kwenye upande wa watendaji wetu, haya maazimio yote tuliyokubaliana, yako maazimio hapa nimeyasoma haraka haraka, yamefika 10. Naomba yakaandaliwe matrix bango kitita, tuwe tunasimamia na kuyafuatilia hatua kwa hatua. Yale yanayohusu kwenda kwenye kamati ya kwenye baraza la madiwani yaende, na yale ambayo yanahitaji utekelezaji wetu wa ndani yatekelezwe. Tutakapokutana tena kupokea taarifa ya utekelezaji wa shughuli za serikali, tuje kuona haya maazimio tulioazimia leo tumeyatekeleza namna gani. Ili haya tuweze kuyatekeleza kwa ufanisi, naomba niwaombe na niwatake wajumbe wangu wa DCC, na sio nyie peke yenu, wananchi wetu wa wilaya Nyamagana, tuishi kwa amani na usalama. Sawa jamani? Bila amani hakuna bajeti, bila amani hakuna kulipa kodi, bila amani hakuna kupeleka maendeleo kwa wananchi, bila amani kila kitu hakuna. Uongo kweli? Kwa hiyo sisi wajumbe wa kamati ya DCC, na nimefurahi kwamba vyama vyote karibu vyote vilivyosajiliwa kisheria mpo, kasoro chama kimoja, na hata hawakuja sio kwa bahati mbaya, waliomba uzuru, ni kwamba twende tukatoe elimu kwa wananchi, lakini na watendaji wote tulioko humu, ili Tanzania na wilaya yetu tuendelee kuishi kwa amani na usalama. Lakini lingine, tuendelee kuishi bila kubaguana kwa dini zetu, wala kwa rangi zetu, wala kwa jinsia zetu, wala kwa tabia zetu, tuendelee kuishi kama Watanzania. Mwisho, tuendelee kutoa ushirikiano kwenu ninyi na serikali, si ndio? Kwa sababu wote tunategemeana. Kwenye kuhamasisha jamii ilipe mapato tunawategemea. Kwenye kuhamasisha jamii tuwapelekee fedha za maendeleo na nyinyi msaidie kuziratibu na kuona kinachoendelea huko, tunawategemea. Kwa hiyo niwaombe sana, mara baada ya bajeti hii kupitishwa na Bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya madiwani kumaliza kazi yake, endapo itakubalika kwamba bajeti hii tuliyopendekeza leo na haya maoni tuliyotoa yamefanyiwa kazi, itakapopatikana bajeti hiyo, sisi kama serikali na nyinyi wananchi tushirikiane ili kuhakikisha bajeti hii inatekelezeka. Na ili bajeti inatekelezeka ni kuhakikisha wananchi wanafanya kazi halali za kujiletea kipato ili waweze kupata fedha, na fedha ziwasaidie kwenda kulipa kodi, na kodi ipatikane tuikusanye, na 70% iende kwa maendeleo ya wananchi.